Mimi ni William Kapa, ni dada hangu huyu, ingawa yeye ni huko upande wa pili. Tunazungumza dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hebu iangalie kamera kwanza kule dada. Mambo kwanza.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umekuja kuwasapoti watani wako.
Ndio, uzalendo kwanza.
Uzalendo.
Eh.
Unahisi ni kitu gani labda kimekuvutia kuja kuwasapoti ndugu zako?
Naipenda, inacheza vizuri hivyo. Yeah.
Huoni labda itakuwa kwako itakuwa ni ghasia kubwa kwa sababu umevaa jezi ya Simba na wenzio leo ni Yanga?
Hapana, nimependa tu, ndo timu yangu.
Umependa?
Eh.
Wewe ni Simba au Yanga?
Mimi Simba.
Wewe ni Simba.
Eh.
Lakini umekuja kuisapoti Yanga.
Ndio.
Unadhani ni kitu gani kilichokuvutia Yanga leo kuja kuwatazama?
Imefanya vizuri, inatakiwa tuisapoti.
Imefanya vizuri?
Inatakiwa tuisapoti.
Unavyoitazama klabu ya Yanga, ni mchezaji gani ambaye wewe umetokea kumpenda?
Mayele.
Mayele.
Eh.
Kwa nini Mayele?
Anacheza vizuri, anajitoa.
Anajitoa.
Yeah.
Na kwa swali la mwisho, ungetamani leo Yanga ishinde goli ngapi?
Goli moja angalau atakuwa amejitahidi.
Lakini wenyewe wanasema kwamba Yanga hii haiwezi kushinda goli moja hii leo.
Itashinda ngapi?
Wanasema kwamba watashinda 5, 7.
Hapana.
Liwa na mashabiki wa Yanga?
Hapana, Tanzania ni ya uhuru.
Unawaambia nini mashabiki wenzio wa Simba ambao wao wako nyumbani wamejifungia leo hawataki kuja hata uwanjani?
Wajiamini, wajiamini na timu yao.
Waje.
Waje uwanjani.
Leo Yanga inacheza, wewe ni shabiki wa Simba. Kiubinadamu haikuumi labda kuona yani kama vile ni roho kuuma?
Haijaniuma kwa sababu na wenyewe walisubiri misimu minne na sisi tulibeba misimu mingapi?
Minne.
Minne. Kwa hiyo ni na wenyewe huu ndo wakati wao.
Mo sasa hivi anakutazama pale, Mo Dewji mwekezaji wa Simba. Una nini cha kumwambia hii leo?
Tujifunze tu.
Mjifunze.
Tujifunze tu wenzetu walipofika tukubali na sisi tujipange na upya.
Msimu unaokuja wewe ungetamani kikosi chako kiendelee kusajili au wabaki hawa hawa wa Simba?
Hapana, kisajili ikiwezekana wavunje kabisa, wasajili wengine.
Wasajili wengine.
Yeah.
Wasajili kama kina nani? Kama kina Mayele?
Sio kama kina Mayele, kuna baadhi ya wengine, usitolee mfano Mayele. Wasajili kama wachezaji wengine wanayejituma uwanjani.
Kwa mfano nyie mngepata nafasi labda ya kupewa Fiston Kalala Mayele kwenye kikosi chako cha Simba, ungefurahi?
Hana nafasi. Hana nafasi Simba kwa sababu tuna wachezaji wazuri zaidi.
Mayele hana nafasi?
Hapana, no, hatutaki aje.
Unaweza ukaniambia
Aendelee kucheza hapo hapo Yanga, wasaidie Watanzania. Niachelewa rafiki yangu.
Eh?
Nichelewa.
Neno moja labda unavyoingia humo ndani, unawaambia ni mashabiki wa Yanga?
Wa relax, wa enjoy hivyo. Yeah.
Habari kwanza.
Nzuri tu.
Mzima?
Mzima.
Tusogee pembeni kidogo ili wengine waweze kupita. Mzee wangu, wewe tangu pale ambapo ulipozaliwa na mpaka umri wako kufikia hapo, hii ghasia ya hapa umeiona jinsi ilivyo?
Nimeiona.
Ulishawahi kukutana nacho kipindi cha ujana wako?
Hapana.
Kwa nini hapana? Wanasema kwamba mwaka 93 Simba ilisha kuingia fainali katika uwanja wa Uhuru. Wewe kwa umri wako ina maana 93 wewe ni mtu mzima zaidi ya hapo. Hujaiona ghasia kama hii ya leo ilivyokuwa imekuwa kubwa hapa?
Hapana, sijawahi kuiona. Maana hata kama nilikuwa kijijini wakati wa Sunderland na Yanga, nilikuwa nikifuatilia, lakini sijawahi kuona umati huu.
Wewe ni mkazi wa wapi kwanza, tuanzie hapo?
Mimi ni mkazi wa Kisemvule.
Kisemvule.
Yeah.
Nyumbani haswa ni wapi?
Mimi nyumbani ni Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same.
Maeneo ya Kilimanjaro pale na imani kuna mashabiki wengi sana wa Yanga. Tangu pita pita yako hapa, wewe umepita, umekaa muda mrefu hapa uwanjani, hukumwona mtu yeyote ambaye labda naye ametoka kule Kilimanjaro?
Wako wengi.
Wako wengi.
Ndio.
Unahisi kwa nini mtu ambaye anatoka Kilimanjaro anakuja hapa Dar es Salaam kuja kuwatazama Yanga? Unahisi ni kwa nini labda?
Ni mapenzi Ya timu yake ya Yanga.
Ni mapenzi.
Mtu anaacha familia au ana meki pesa ili kupata nauli na vitu vingine vya kiingilio ili kuja kushuhudia fainali. Maana fainali ni neno kubwa. Kwa hiyo mtu yuko tayari awekeze kwa ajili ya kuona fainali.
Mpaka hivi sasa ni saa 5 sasa hivi, milango mageti bado hayajafunguliwa. Wewe kama mtu mzima uone kama hii inaleta tafarani, taharuki hapa maeneo ya uwanja Benjamin William Mkapa?
Ni tafarani, hatujaweza kuzoea utaratibu wa wenzetu wa Ulaya. Ila tunajifunza. Leo wengi hawataingia.
Kwa nini?
Kwa sababu ya umati huu ni wachache watakaoingia, lakini pia wangeweka utaratibu wa kufungua mapema ili wale waliolipa tiketi zao wafanye nini? Waingie, ili huku nje papungue, kwa sababu nje bado kuna watu wana tiketi hawajaingia ndani. Sasa pana mchanganyiko kati ya walio wenye tiketi na ambao hawana tiketi. Tunajifunza kutokana na makosa.
Unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Ghasia hii anavyoiona hapa, unamwambia nini?
Nadhani anashuhudia, hata wawakilishi wake wanashuhudia, ila anapoona naye atajifunza ili aweke utaratibu wa jinsi gani ya watu kuingia uwanjani, hasa kukiwa na tafrani mchezo wa huu ambao ni fainali. Kwa hiyo ina maana kwamba watajifunza, hata TFF watajifunza kwamba tufanye nini ili tutakapo, na ufahamu kwamba tumeingia kwenye kinyang'anyiro cha kuingia kwenye kombe la nini lile ambayo tumeingia nchi za Afrika Mashariki, ili nasi tuandae. Kwa hiyo hii iwe mfano kwamba je, tukiandaa watu wakijitokeza kwa wingi tunafanya nini?
Wewe kama umri wako mzee wangu mkubwa sana, unaiona Yanga leo inashinda goli ngapi?
Kwa mtazamo mpira huwezi kuongelea, maana na wale wenzetu Waarabu wana mbinu, wawe nje wawe ndani, huwa wanakuwaga na mbinu mbadala. Lakini kwa timu ya Yanga ninavyoifahamu tunashinda goli mbili.
Goli mbili. Unamwambia nini kocha Nabi?
Profesa Nabi kwanza ni kocha mmoja ambaye ni mtulivu, lakini pia hata hapaniki. Likitokea jambo anabadilisha. Kwa hiyo tu ataangalia kwa ueledi wake na umri wake. Je, mpaka half time tumefanya nini? Tunapaswa tuwe tumeongoza goli hata moja, alafu tukatafuta goli la pili. Lakini kwa ueledi wake najua atafanya kitu kwa sababu ni kocha mzuri. Yeah.
Umesema goli mbili leo Yanga ungetamani ishinde, labda magoli haya wanafungwa na nani kwa utabiri wako?
Mayele huyo lazima tumpe kipaumbele, lakini hata akikaa Nzinza Clement wasaidiane ili kila mtu apate goli moja.
Sawa. Huyo ni mzee wangu, tukihitimisha kwa kusema hivyo kwamba anaipa sapoti timu yake ya Dar es Salaam Young African ni kwenda kushuhudia mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika.